Na hapa nazungumzia kuhusiana na barafu, kuhusiana na kipochi manyoya. Uke kama uke, kipochi manyoya kama kipochi manyoya, msikilizaji, ni kiungo nyeti katika mwili wa mwanamke ambacho kinahitaji uangalizi wa hali ya juu. Kwa muda sasa, baadhi ya wanawake wamekuwa wakitumia njia mbalimbali za kiafya na zile za kiasili kusafisha na kutunza uke. Sasa mimi leo nataka nitumie njia mojawapo ya matumizi ya barafu. Lakini kuna maswali huku nje ambayo yamekuwa yakiulizwa. Je, ni kweli barafu inaweza kusaidia kusafisha kipochi manyoya? Na kama ni kweli, je, kuna faida ama madhara? Na sasa nikianzia na barafu pamoja na kipochi manyoya, je, kuna uhusiano? Nikikujibu ni kwamba barafu haifanyi kazi moja kwa moja ya kusafisha kipochi manyoya. Unaelewa? Kama maji, au kuna wengine ambao wanashauriwa huko vibarazani kwamba watumie sabuni. Mimi hilo nalipinga na nalikataa kwa kipana kirefu, kwa sababu unapotumia sabuni kusafishia uke, uko katika hatari ya kusababisha uke wako kuwa na harufu mbaya, kwa sababu sabuni ina chemicals. Zile kemikali zitakusababishia wewe kuua vile viini, kuua vile vibakteria ambavyo vimeumbwa kulinda uke wa mwanamke. Sasa kama itakuwa hakuna ulinzi kwenye kipochi manyoya, mwisho wa siku unaanza kuwa na fungus, mwisho wa siku unaanza kutoa harufu mbaya kwenye kipochi manyoya. Lakini hata hivyo, matumizi ya barafu kwa sehemu ya nje ya uke, yani vulva, yanaweza kusaidia kwanza kupunguza maumivu ya ndani ya kipochi manyoya au nje baada ya kujifungua. Pili, kupunguza uvimbe baada ya kuvumbulana au uchungu wa hedhi. Lakini tatu, kutoa nafuu kwa mchibuko, friction ambayo huwa imefanyika au vidonda vidogo vidogo. Lakini pia barafu inasaidia sana kuondoa joto jingi au hisia ya kuwashwa. Kwa hivyo matumizi ya barafu ni zaidi ya kutoa nafuu badala ya kusafisha kimwili. Hata hivyo, baadhi ya watu hutumia barafu kwa njia zisizofaa, jambo ambalo linaweza kusababisha madhara badala ya tiba ama faida. Lakini kuna njia sahihi ya kutumia barafu kwa usafi na unafuu wa kipochi manyoya. Kwanza, tumia barafu katika kitambara kisafi. Usiweke barafu moja kwa moja kwenye ngozi ya kipochi manyoya. Weka vipande vya barafu kwenye kitambaa laini au padi maalum ya barafu. Kisha weka sehemu ya nje ya uke, that is vulva, kwa takriban dakika 5 mpaka 10. Njia nyingine ni kusafisha sehemu ya kipochi manyoya kwanza. Kabla ya kutumia barafu, hakikisha umeosha sehemu ya kipochi manyoya kwa maji ya vuguvugu. Usitumie sabuni, usitumie maji moto. The moment unatumia maji moto, unafanya uke wako kuwa mpana. Maji moto inalegeza misuli ya kipochi manyoya. Kwa hivyo akifika kutumia sabuni, akifika kutumia maji moto. Epuka kutumia barafu ndani ya kipochi manyoya. Hili ni jambo muhimu sana msikilizaji pamoja na mtazamaji, kwamba usijaribu kuingiza barafu ndani ya kipochi manyoya, kwa sababu Inawezekana ukaharibu ule utando wa kipochi manyoya, ukasababisha baridi kali ambayo haipaswi kuwa, but at the same time ukajiweka katika hatari zaidi ya kupata maambukizi. Na utumiaji wa barafu, tafadhali tumia mara moja moja tu kwa siku. Usizidishe matumizi ya barafu inayoshauriwa kutumiwa mara moja au mara mbili kwa siku. Sio kila siku wewe unatumia barafu bila sababu yoyote, kwa sababu sababu ambazo zitakufanya wewe utumie barafu ni kwa sababu ya michibuko, vidonda vidogo vidogo, unazizimisha ule ukali wa joto. Sawa, eh? Baada ya barafu, kausha kwa kitambaa laini. Hakikisha kwamba kipochi manyoya unakikausha vizuri baada ya kutumia barafu ili kuepuka unyevu unyevu usiohitajika. Sawa, eh? Kuna faida yoyote labda ya matumizi ya barafu katika sehemu ya kipochi manyoya? Ya kwanza, inapunguza maumivu baada ya kujifungua. Inasaidia kuondoa uvimbe na kuwasha. Hutoa nafuu kwa mwanamke yeyote mwenye fungus au miwasho. Hupunguza hali ya joto sehemu za siri baada ya tendo la ndoa au hedhi, lakini pia huongeza hali ya kujisikia vizuri kwa wanawake waliopata michibuko. Mahali popote ambapo una mchibuko, hata si kwenye kipochi manyoya peke yake, umechomeka labda na mkaa, umechomeka labda na moto, ukichukua baridi, kuna uzizimu fulani ambao unakufanya uhisi kidogo unapata ile afueni. Sasa na hiyo ndiyo faida ya matumizi kwenye kipochi manyoya na barafu. Tafadhali nataka nitoe tahadhari na madhara ya kutumia barafu vibaya. Kuweka barafu moja kwa moja kwenye ngozi ya kipochi manyoya kunaweza kuunguza ngozi ambayo inajulikana kama frostbite. Sawa, eh? Madhara mengine ni kuongeza unyevu kwenye kei yako ama kipochi manyoya na kuweza kuchochea bakteria ama fungus. Kuingiza barafu ndani ya kipochi manyoya kunaweza kusababisha maambukizi ya ndani, lakini pia matumizi ya mara kwa mara bila uhitaji unaweza kuvuruga mzunguko wa joto la mwili sehemu za kwenye kipochi manyoya. Kwa sababu uke mtamu, kipochi manyoya kitamu ni kile ambacho kina joto. Sasa wewe ukiwa na uzoefu ya mara kwa mara kutumia barafu bila uhitaji, basi kei yako itakuwa inazizima, kei yako itakuwa baridi, kei yako itakuwa haina ashki. Hata mwanamume akikuingilia hapati ule utamu wa kipochi manyoya. Je, barafu inasafisha uke? Hapana. Barafu haisafishi uke kama maji, kwa sababu since hatufai wala hauruhusiwi kama mwanamke kuingiza barafu kwenye kei yako moja kwa moja. Na hapa kwenye kusafisha kei ni lazima uingize kidole kwenye kipochi manyoya, almradi uweze kutoa yale manii, wale wazungu ama ile mishisho ambayo itakuwa umemwagiwa na mwanamume wako. Kwa hivyo kunao watu ambao wanahisi na kudhani kwamba barafu kwa njia moja ama nyingine inaweza kusafisha uke, lakini hapana, barafu haisafishi uke kama vile maji. Hapa sijataja sabuni, ni maji peke yake, na maji siyo ya moto, maji yanayotoka kwenye tap. Vile utakavyoingia chooni, umekoga janaba, umemaliza kuvumbulana, unataka kujisafisha, maji ni ya mferejini, hakuna sabuni, hakuna maji moto.
Ila barafu inasaidia tu kupunguza maumivu au kuwasha. Kwa hiyo matumizi ya barafu yawekwe kama njia ya kuleta ile nafuu kwenye kipochi manyoya, na wala sio njia mojawapo kwamba utakata shauri moja kwa moja ni ya kusafisha kipochi manyoya. Kwa usafi wa uke, tumia maji masafi. Kwenye kusafisha uke, kuna wale ambao huwa wanaingiza vitu ndani kabisa kabisa kusafisha. Don't do that. Kidole kinatosha kusafisha uke. Manake kuna wanawake wengine nao huingizwa vifaa kusafisha uke. Hapana, haipendezi. Na unashauriwa huo uke wako uoshe japo mara moja ama mbili kwa siku. Alafu unashauriwa pia uvae chupi, uvae kitu chochote ambacho unajua kwamba hichi nitakivaa kifiniki kipochi manyoya changu, basi kiwe cha cotton. Sawa eh? Tafadhali kisha tafadhali sana, kama wewe ni mwanamke na bado unaingia kwenye siku zako, badilisha pedi au kitu chochote unachotumia mara kwa mara unapokuwa katika siku zako, kwa sababu hizi zote ni sababu ambazo zinapelekea uke wako kutoa harufu mbaya. Uke wako ukitoa harufu mbaya, mwanamume gani ataketi na wewe? Mwanamume gani atakubali kukuvumbula? Kwa hivyo tafadhali, usafi unaanza na wewe mwenyewe. Zingatia haya yote kwa njia moja ama nyingine, uweze kuwa na uke na kipochi manyoya ambacho ni kitamu.
COCOFM 98.9, ladhayapwani.